Bwana Yesu asifiwe. Tuko na maswali mengi, tumejibu maswali mengi, maswali mengi kweli kweli. Tunaendelea kujibu maswali. Sawa. Amen. Kuna ubize kidogo, sawa, ndio maana tunajibu maswali kwa wingi sasa hivi. Yaani najibu maswali kwa sababu niko bize kidogo, sawa. Kwa nakuwa niko kwenye maswali zaidi. Sawa, amen. Na wengine naweza kuwasaidia. Leo kuna swali liliulizwa kuhusu kuamini. Kuamini. Nilipozungumza kwamba wewe kama uamini, ni mchungaji uamini, Biblia imesema Ufunuo 21:8, wasioamini wote wataishia motoni. Amen. Wasioamini. Sawa. Lakini watu wengine inawachanganya, sawa, kuamini wakati imeandikwa enendeni mkasambaze injili kwa kile kiumbe amini na kubatizwa amekwisha nini? Amekwisha okoka, amekwisha okolewa. Endeni mkatangaze injili ulimwenguni kote. Umeona? Sawa. Sasa tunakuja kwenye hii Yohana hii, Yohana 3:18. Anasema hivi, anasema amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kuna hukumu hapa, hukuamini jina la Yesu, hukuamini. Kuna wenzetu Waislamu hawaamini kama Yesu ni Mungu, sawa, wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Na kuna Wakristo hawaamini kwamba Yesu ni Mungu, sawa, wanaamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa kama Yesu sio Mungu, hebu soma hii Mathayo, hii Yohana 5. Hapo Yohana 5 hapa, angalia. Yohana 5 hapa anasema hivi 44, anasema mwawezaje kuamini ninyi mnaopokea utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamutafuti? Msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba, yuko awashtakie ndiye Musa mnayemtumaini ninyi. Angalia, kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Yaani Musa aliandika habari za Mungu, na huyu Yesu anasema Musa aliandika habari zangu mimi. Sasa Yesu ni nani? Yesu ni nani? Na ukisoma ukija mstari wa 14, ukija wa 14, ukija 16, yote anasema Baba yako ndani yangu, mimi niko ndani yake. Mafumbo tu, hataki kusema kwamba mimi ni Mungu. Sasa wewe unasema Yesu sio Mungu. Hapa ile andiko limekaaje kwako? Kwa hiyo wale ambao waamini kwamba Yesu ni Mungu, wale na wenyewe hawamwamini Yesu, yani wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu, hawaamini kwamba Yesu ni Mungu, na wenyewe wamekwisha hukumiwa. Sawa? Umeelewa? Anasema lakini msipoyaamini maandiko yote, lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Mathayo 3:18 anasema mtu kuliamini jina la Yesu. Ukiliamini jina la Yesu. Sawa. Alafu hapa anasema mkiamini maandiko ndio mtamwamini Yesu. Sawa. Anasema nendeni ulimwenguni mkatangaze injili. Aaminie na kubatizwa amekwisha okolewa, ameokoka. Sawa. Ukiamini na kubatizwa umeokoka. Sasa kuamini kwako, umeamini nini? Umeamini kile kilichohubiriwa ni kweli, au Yesu ni mwana wa Mungu, au Yesu ni Mungu, au uamini haya maandiko yaliyowekwa hapa, au umeamini maandiko yaliyoandikwa kwenye Biblia? Amen. Kwa hiyo kuna hukumu. Umeliamini jina la Yesu, huamini maandiko. Umeona hapa nasema.
Lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? Yaani kama uamini ya maandiko, unaletewa maandiko wewe kazani kusemaga wewe ni shetani huyo, amejigeuza kwa malaika wa nuru. Na penyewe umjui hata malaika wa nuru ukoje, hata waagiza umjui. Unapinga pinga. Mafunuo mengi tumeyaleta. Tumeleta ujumbe mwingi sana. Sawa. Na tumesoma maandiko kudhibitishia. Bado hutaki kuamini ya maandiko. Kwa nini? Ni kwa elimu uliyosoma, kwa mafundisho mabaya ulionayo. Sawa. Hutaki kuamini. Maana yake umekwisha hukumiwa. Ndio maana nakwambia kwenye kutokuamini ni hasara kubwa sana kuliko kuamini. Anasema hivi 15, anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndio Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu hamjui wala hamtambui. Anasemaje hapa? Mkinipenda mtazishika amri zangu. Sawa. Kwa hiyo ukimwamini Kristo utaamini andiko. Hawakumwamini Musa. Sawa. Kama wangemwamini Musa wangemwamini na Yesu. Hawaamini kama Yane na Yambre waliovipingana na Musa katika kweli. Na hivyo hivyo wamepotoka akili zao, wameharibika akili zao. Hawatafika mbali kwa ujinga wao. Kwa hiyo kwenye kuamini, unasema mimi nimeokoka Bwana, na unaamini mdomoni, ndani hauamini. Hiyo ni unajidanganya mwenyewe. Mimi jamani, na mimi namwamini Yesu na nataka kusali na mimi na mchungaji anakuja kuniombea. Mchungaji akiondoka, umekula kona ya kwanza, kona ya pili kwa mganga. Kona ya kwanza, kona ya pili kumroga jirani yako. Kona ya kwanza, kona ya pili majungu na umbea, kuvunja ndoa za watu. Sasa mimi nimeokoka, nimeokoka. Wewe unajidanganya mdomoni. Lakini yani anasema hivi, watu hawa husema midomoni mwao wananipenda, lakini mioyoni mwao hawana Mungu, wana shetani. Kwa hiyo mioyo yao imejaa udhalimu, unafiki, usuda na hila na fitina. Kwa hiyo ndio maana mimi nasema mimi Biblia hii ukinieleza kitu chochote kile kutoka kwenye Biblia, chochote kile, chochote kile, nitajua umesoma neno lakini hujui maana yake. Hilo la kwanza. Au unaelewa ulicho, yani hicho unachokisema, unachokisoma, sawa, unakielewa sawa sawa, au haujui maandiko. Viwili tu, lakini siwezi nikakubishia kwamba hii si sawa, si nini. Mimi nakuamini ulichokizungumza kweli kiko Biblia kimeandikwa, lakini je, wewe ni yani ulichokielewa wewe ni sawa sawa na kilichoandikwa hapo? Mimi sikubishi. Nitakwambia okay, hiyo ni sawa, hiyo ni sawa, hiyo hapana, hiyo hapana. Fikiri nikutana na mtu mmoja wakati tunahubiri hubiri, sijui kama nishakuambia. Nikutana na mtu mmoja, mtumishi mwenzangu anahubiri pale, mimi nimepumzika, akaniita. Akaniambia, wewe uko na jamaa, sikia. Unaona wamesema watatokea Makristo waongo, watatokea sisi, ndo hawa. Ndo hao, unaona wanaongea nini? Wanahubiri nini? Wanajitungia mambo ya kutunga. Wanahubiri vitu vya kutunga. Yule bwana akanifunulia Biblia, akanifunulia Biblia, ananiambia unaona pale ilivyoandikwa, jibu lake twende kwenye kitabu fulani tunafunua. Sasa vile anavyonitafsiria, najua kweli jamaa anaiona Biblia anaifahamu, lakini haelewi maana ya yale maandiko. Anatafsiri tofauti. Umeona? Sasa nikataka nimwambie ngoja nikupe maana. Hivi na unavyosikia kwamba roho wa kweli, roho wa kweli, unajua maana yake ni nini? Anakaza, wewe nawe umekazana roho ya kweli, roho ya kweli. Nini sasa? Nilipomwona na hataki nimueleweshe, ikabidi nimwache. Nikamwambia bwana inatosha, mimi acha niende. Sawa.